Naitwa Nurdin Basekangaya, afisa in charge TASAC Kigoma. TASAC ni shirika mawakala wa meli Tanzania ambao ni wadhibiti wa usafiri wa vyombo vya majini. Kutokana na hii tukio, hiki chombo kwanza, naanza na hiki chombo. Hiki chombo hakina sifa kubeba abiria. Usajili wake ni usajili wa kubeba mizigo. Kwa hiyo imekidhi viwango vya kubeba mizigo, sio viwango vya kubeba abiria. Hilo kwanza. Pili, tunaendelea kufanya uchunguzi ili tuwaambie way forward ni nini baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, maana tuko site kuanzia jana hapa na leo pia tunaendelea kufanya uchunguzi. Baadaye tutakuja na tamko moja la jumla kuhusiana na nini? Kuhusiana na hiki chombo. Sifa ya chombo cha abiria utofauti wake ni mkubwa sana na cha mizigo.
Na sifa gani ambacho mko nacho?
Kwa katika masuala ya tunasema safety of life at sea. Katika masuala ya vifaa vya kujiokoa, idadi ya vifaa vya kujiokoa inatakiwa iwe sawa sawa na abiria ambao wanawabeba pamoja na wafanyakazi wa kwenye boti. Ili boti ambalo limepata ajali lina vifaa vya kuokolea kwa idadi tu sawa ya wafanyakazi, sio sawa na abiria. Kwa hiyo vile vyombo vyote, vile vifaa vyote ambavyo vinahusiana na usalama wakati wa safari vinatofautiana sana vya abiria. Kwa hiyo kuna list ndefu ya vifaa ambavyo vinatakiwa vipatikane kwenye chombo cha abiria tofauti na nini? Na chombo cha mizigo. Kutokana na idadi ya watu na pia hata shape ya chombo tu cha abiria lazima kiwe covered, iwe na sehemu ambayo mtu anakaa. Sio kama vile unajua hii chombo cha mizigo hata sehemu za kukaa hakuna. Inawezekana watu wakawa wamekaa wamening'inia huko juu ya mizigo huko, haieleweki. Hata capsize rahisi sana mtu kutoka kwenye chombo.
Kumekuwa na shida ya vyombo hivi vyenye leseni za mizigo kubeba abiria. Mnafanya nini kama watu wenye dhamana?
Si kama watu wenye dhamana, watu wadhibiti, tunaendelea tunafanya inspection, tunatembea mara kwa mara kwenye mialo yetu kwa ajili ya kuibaini hilo tatizo. Lakini pia kuna wenzetu wa polisi marine ambao wenyewe wako field muda wote, nao wanatupa taarifa kuhusiana na chombo ambacho kinafanya hiyo kitu. Ikipatikana mtu amefanya kosa hilo, tunamfutia leseni na tunakisimamisha kile chombo kufanya kazi. Kuna hatua zipo kutokana na sheria zetu za tunasema American Shipping Act ya mwaka 2017 inaainisha makosa yake, pamoja na regulation zake za mwaka 2006 inaainisha makosa yake. Kwa baadaye tutakapotoa taarifa tutataja makosa yake ni mangapi na hatua ambazo zitachukuliwa, kama ni kifungo, kama ni fine, kama ni nini, itajulikana baadaye.